Katibu wa Itikadi na Uenezi CCM Shaka Hamdu Shaka ametoa maagizo kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wote hapa nchini kuwasimamia wakandarasi wanaotekeleza miradi mbalimbali katika maeneo yao kuhakikisha haki za wafanyakazi wazawa zinalindwa. Maagizo hayo ameyatoa wakati akikagua mradi wa barabara yenye urefu wa kilomita 2.0 Kaliua mjini na ujengo wa kiwango cha lami yenye thamani ya shilingi bilioni 1.4 baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi waliokuwa wakimlalamikia mkandarasi juu ya malipo hayo. Baadhi ya wabunge wa Kaliua pamoja na mbunge wa Urambo wakaeleza namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inaendelea kutatua changamoto mbalimbali kwenye maeneo yao. Nikiripoti kutoka Urambo mkoani Tabora, mimi ni Frank Godfrey wa millardayo.com na Ayo TV.
Wa wilaya hii kumekuwa na utaratibu wa kuwapatia wakandarasi kandarasi za miradi katika maeneo mbalimbali, iwe ujenzi wa barabara, iwe kwenye kutoa huduma kwenye halmashauri ama katika maeneo mengine mtambuka. Iko tabia inajengeka kwenye nchi yetu, tabia ya wakandarasi kutoa kazi kwa wananchi wa chini, wanapoharibu kazi kutokulipa haki za watu. Sio sahihi, sio sahihi. Niwaombe sana halmashauri zote nchini, niziombe halmashauri zote nchini kuwasimamia wakandarasi wanaowapa nafasi za kutoa huduma, iwe kandarasi za ujenzi wa barabara, iwe kandarasi za majengo ya vituo vya afya, iwe kandarasi za kutoa huduma katika halmashauri. Tuwaombe sana, wakati wanapoharibu kazi, jambo la kwanza simamieni haki za wananchi wanyonge waweze kuzipata. Haiwezekani mkandarasi anapewa kazi, analipwa fedha na halmashauri, anaharibu kazi, anaondoka, anaacha mzigo wa madeni wa wananchi wanyonge. Sio sahihi kabisa kabisa jambo hilo, na wala sio ubinadamu. Niwaombe sana sana na niwasihi sana ndugu zetu mliopewa dhamana katika halmashauri, wakuu wa wilaya, simamieni hili kuhakikisha kwamba mkandarasi ameharibu kazi. Jambo la kwanza, angalieni hana madeni ya wananchi wa chini. Jambo la pili, jiridhisheni hakuna haki za watu wale ambao walikuwa wakitoa huduma, wale vibarua ambao walikuwa wakiwafanyisha kazi. Tukilifanya hili tutakuwa tumejenga uimara, lakini tutakuwa tumeondoa na kutokudumaza hali za wananchi wetu. Huyu mama inasikitisha sana hali yake hii, ametoa huduma kwa zaidi ya miaka mitatu, mkandarasi ameshindwa kazi, mkandarasi anaondoka, anaacha mzigo wa madeni. Huyu mama na yeye mpaka anatoa hizo huduma alijitengeneza, alijiungaunga mpaka na yeye akapata nguvu za kwenda kuhudumia huyo mkandarasi. Kumwacha na mzigo wa madeni sio sahihi kabisa. Kwa hiyo kupitia kwa mama huyu, kwa sababu kila tunapokwenda imekuwa ndio kilio, wanapoharibu kazi wakandarasi wanaacha mzigo wa madeni, halafu hawa wengine wanahangaika huku chini. Jambo hili niombe sana mlichukue na likafanywe kazi. Sasa hivi Kaliua kila pahala kunanukia harufu ya fedha, kweli si kweli? Na niwaombe wakandarasi, toeni fursa za ajira kwa vijana wa Kaliua. Tusisikie wanatoka watu nje. Mheshimiwa DC, simamia, tusisikie wanatoka watu nje ya Kaliua wanakuja kuchukua nafasi hizi za ajira, wakati vijana wa Kaliua wapo hapa na wanaweza kufanya hizi kazi. Na bahati nzuri sasa hivi mpaka wakina mama, si mnaweza na nyinyi kwenda kufanya hizi kazi za vibarua? Wapeni fursa wakina mama. Wapeni fursa wakina mama nao pia watoe mchango wao katika kazi hizi ambazo zinafanyika. Rais ameamua kushusha fedha nyingi sana chini kabisa ili kuongeza mzunguko wa fedha, ili kuhakikisha kwamba fursa hii inawafika mpaka wananchi wa chini. Sasa tuombe sana na tuwaombe sana DC, simamia kuhakikisha kwamba vijana na wanawake wananufaika na fursa hizi ambazo zinaletwa na
Kwa kupitia Waziri Aweso alituahidi kabisa kwamba paka kufika mwaka kesho tayari tutakuwa tumeshapata maji kutoka Lake Victoria. Na hata hizi jitihada tunazosema za kuchimba visima, wakati mwingine fedha huwa zinarudi. Kuna wakati zilirudi milioni 550 kwa sababu walivyokuja kuchimba maji wakashindwa kuyapata kutokana na aina ya miamba tulionayo.
Kwenye kata hii aliyoyafanya ni makubwa, ndugu yangu mwenezi.
Kwanza unaona barabara tumeanza kujenga. Barabara zinazojengwa kwa awamu hii ni kilomita 2. Tutaweka na taa za barabarani na fedha ipo. Hii yote ni heshima aliyotupa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan.